Wakati kocha Pablo Franco ameendelea kupiga hesabu za kuvuna alama zote 21 kwenye mechi 7 zilizosalia za Ligi Kuu Tanzania Bara ili kuongeza presha ya mbio za ubingwa, ofisa mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez amefunguka kuhusu usajili wa kibabe kwa ajili ya msimu ujao wa mechi za ndani na za kimataifa. Hadi sasa Simba ipo nafasi ya pili kwenye msimamo ikiwa na pointi 49, ambapo hii leo inatarajiwa kumenyana na Azam FC ambao wanaita Mzizima Dabi, nyuma ya vinara wao Yanga ambao wana alama 57 wakiongoza kwa tofauti ya alama 8 zikiwa na michezo sawa 23. Na sasa Pablo amepanga kushinda mechi zote 7 zilizobaki ili kufikia pointi 70, huku akiiombea Yanga ipoteze 3 au 2 na sare 2 ili waweze kutembea au kutetea ubingwa. Ili kuhakikisha hilo linatokea, Pablo ameeleza kuwa nafasi ya wachezaji wake wote waliofiti ili kuepuka uchovu kwa baadhi yao kutokana na ratiba kuwa na muda mfinyu sana wa mapumziko. Mechi zilizobaki za Simba ni dhidi ya Azam, Geita Gold, Tanzania Prison, Mbeya Kwanza ambao watacheza ugenini na KMC, Mbeya City na Mtibwa Sugar itakayokuwa nyumbani. Kwa upande wa Yanga imebaki na mechi na Biashara United, Mbeya City ambayo ni ugenini na Mbeya Kwanza, Coastal Union, Polisi Tanzania na Mtibwa itakayocheza nyumbani. Wakati huo huo, hayo yanajiri, Barbara Gonzalez anasema Simba imekuwa ikihusishwa kuwasajili baadhi ya wachezaji kama vile Victorien Adebayor na wengine kwa ajili ya kuboresha kikosi chao msimu ujao. Na Barbara amezungumza na Mwanasport. Barbara alisema kuna baadhi ya wachezaji wamekuwa kwenye viwango bora na kutoa mchango kwa ajili ya timu kuhakikisha inafanya vizuri. Ni vigumu kuachana nao mara baada ya mikataba yao kumalizika. Kwenye kikosi cha Simba, wachezaji wanaomaliza mikataba mwisho wa msimu huu ni Erasto Nyoni, Joash Onyango, Chris Mugalu, Aishi Manula, Hassan Dilunga, Mzamiru Yasin, Pascal Wawa na Meddie Kagere. Chanzo cha kuaminika kimezungumza na vyombo vya habari kutoka Simba kwamba kuna wachezaji waliofikia 15 ambao njia ni nyeupe kwao kuondoka kutokana na sababu mbalimbali, huku wachezaji wengine wakiingia katika sintofahamu baina ya uongozi na benchi la ufundi kama watabaki au waondolewe katika uzi wa wekundu wa Msimbazi. Wachezaji walioingia kwenye mjadala kutokana na sintofahamu ni pamoja na Sadio Kanoute, Peter Banda na Kibu Dennis, huku Pape Ousmane Sakho akiwa kwenye mjadala wa kuuzwa badala ya kutakiwa na Al Hilal ya Sudan. Wachezaji ambao njia yao ni nyeupe kuondoka ni Chris Mugalu, Tadeo Lwanga ambao wapo majeraha yanawaponza. Taarifa nyingi sana za michezo zitakujia kupitia Kala TV, lakini ili usipitwe basi tafadhali subscribe Kala TV kisha turn on notification kwa kubofya alama ya kengele ili tuwe sambamba kwa taarifa zote ambazo zitakuwa zikijiri. Mimi naitwa Said Luambano, I am the Complex Kalacholi Fido Dido, mzee wa kupita na zote.